Nimepata hicho kibali cha kuwajulisha project ambayo nafanya ambayo ni AgriConnect Tanzania kwa malengo ya wao kuisikia, wakaseme pia kule kwao. Watu 40 ni wengi, walikuwa 40 na wakirudi kule kwao ni mbegu na panda. Wakiona sasa hivi kuna kitu fulani kule Ujerumani wanahitaji sana kusapoti sehemu za nje ya Ujerumani, na Tanzania iko kwa priority kubwa sana. Nimekuwa nazungumza na watu kwa sababu pia wanajua ile historia kwamba tulikuwa koloni lao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni kwamba hawa wakulima kwanza wameanza rasmi kuisupport AgriConnect Tanzania. Umeona wamenunua CD, lakini pia wameahidi kwenda kulitafakari na kuweza kutusaidia AgriConnect Tanzania, kwa sababu tunahitaji pesa zitupeleke kwenye workshops, trainings, tuweze kusimama kama NGO, tusaidie maisha ya vijana. Tunahitaji pesa za mzunguko kwenye mikopo midogo midogo kwa kila kijana ambaye ataweza kujua nini anataka kufanya, nini anaweza kufanya na akaanza kukifanya. Yeyote yule popote pale alipo Tanzania, AgriConnect Tanzania tumejiandaa kwenda, na wiki ijayo nitakuwa Shinyanga pale Iguramabu kijiji pale nitakutana na vijana. Kwa hiyo hawa niliokutana nao leo ni mbegu nimepanda. Sasa AgriConnect Tanzania target yake kubwa ni vijana wale wa mtaani, wale ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, ndio target. Lakini ili kuweza kuwafikia wale, tunahitaji kuwa na mabalozi pale tunakoweka kikundi. Na sasa hivi makundi yote manne yana balozi. Sasa tunachofanya, mtu tukimjengea uwezo yule ambaye ana uwezo wa kujenga kitu na akafanya jambo, yule atawa involve wale ambao wako kule mtaani, na wale tunawasaidia mindset changing, kubadilisha mitazamo. Anaweza kaa ni mlevi, anaweza kaa ni mtu tu amekata tamaa, haoni kitu cha kufanya. Ndio tunataka tuwajengee uwezo kwenye makundi. Kwa hiyo yale makundi tunayowajengea yanayosimamiwa na balozi anaishi kwenye ile jamii au kwenye kile kijiji, yale makundi hayabagui kwamba amesoma, hajasoma, anaweza. Kwa kuishi Ujerumani tumekuwa tuna organize pia wale wakulima ambao, kwa sababu lengo pia ni kubadilishana knowledge, ni pamoja na exposure ya watu ambao sio wa hapa. Kwa hiyo kama wiki iliyopita wameondoka kundi lingine la watu 11 Wajerumani, pia tulifanya Dar es Salaam, wasikilizaji waliona pia. Na hawa pia wametoka Ujerumani. Connection ni yule kiongozi wao. Wengi wao kwenye ile kundi nimewafahamu hapa, lakini yule kiongozi wao tulimjua. Nimeizungumza hii project kule Ujerumani. Kwa hiyo walivyokuja huku kwa safari yao ya utalii na kuangalia mambo ya kilimo, kwa sababu wao ni wakulima. Kwa hiyo wakaomba pia waweze kuona nini AgriConnect tunafanya. Na jioni ya leo tumefanya presentation kama mlivyoona, lakini kesho tutakuwa na ziara nao siku ya kesho kutembelea project za vijana ambao tayari wako na AgriConnect waweze kuona. Sasa mimi kuishi Ujerumani nimekuwa na connection na watu wengi kwa sababu nilienda nimebeba maono. Ndio maana unaweza ukanisikia Agnes Link. Link ni linkage, yani kulink. Na ndio maana ukiangalia logo ya AgriConnect pana rangi ni mlima Kilimanjaro, mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini panaonekana pia bendera ya Ujerumani. Kwa hiyo kule nimetengeneza network kubwa sana ambayo nilijua maono niliyobeba baadaye nitakuja kuwaletea, watasikia. Kwa hiyo nimeconnect na watu wengi, watakuja na wengine na wengine na wengine watakao kuwa na nia kuona nini tunafanya. Kwa hiyo tunaendelea kuconnect. Nachowaomba tu vijana ni kwamba wao wakisimama kwenye kile tunachojaribu kuwaambia, wakitafuta kuelewa nini AgriConnect tunafanya, ndio watakaonipa pia nguvu ya kuweza kwenda kuzungumza na kupata kile ambacho kitawasaidia pia. Imekuwa tuna operate na budget ya mfukoni. Ile pesa yangu ambayo natakiwa kununua magauni nifanye video nzuri za uimbaji wangu ndio nimekuwa naitumia. Kwa sababu ambacho nimekuwa nawashirikisha zaidi ni ile elimu ya kuelewa, ya kufunguka akili, ambayo ninachohitaji ni nauli yangu kufika pale walipo. Kwa hiyo nimekuwa naitoa mfukoni. Bado tumeendelea kuoperate kwa jinsi hiyo. Na timu yangu ni watu ambao wamekuwa wanajitolea. Nina watu wa camera people watu wawili, nina accountant ni mtu wa kujitolea, nina Katibu ni wa kujitolea pia. Kwa hiyo ndivyo tumekuwa tuna operate mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hiki ninachofanya na kutoa presentation, ninaingia step B kwamba ninakuwa najenga platform ambayo sasa naingia kipengele cha pili na watu wa kuwezesha ili tuweze kupata bajeti au bajeti kuhusu ya kuendesha NGO AgriConnect Tanzania ni vijana.